Vita baridi vilikuwa vita vya kiitikadi kati ya ukomunisti na ubepari, mashariki dhidi ya magharibi, na kusababisha mapambano ya ushawishi wa kiitikadi na madaraka. Mwishoni mwa vita vya pili vya dunia, dunia ingeweka mgawanyiko kati ya mataifa mawili makubwa, Marekani na Umoja wa Kisovieti au Soviet. Pande zote mbili zitahifadhi silaha za nyuklia, huku kukiwa na wasiwasi juu ya jinsi ya kuzitumia, kuzidhibiti na kuziondoa kuwa kiini cha mzozo huo. Kuna mengi yaliyoelezewa katika kanda mbalimbali pamoja na vitabu vya kihistoria kuhusu vita baridi. Peter Pas ndilo langu jina, na haya ni masimulizi kuhusu vita baridi vya dunia. Wakati wa vita kuu vya pili vya dunia, Marekani na Umoja wa Kisovieti au Soviet zilipigana pamoja kama washirika dhidi ya mamlaka ya mhimili. Hata hivyo, uhusiano kati ya mataifa hayo mawili ulikuwa wa wasiwasi. Wamarekani kwa muda mrefu walikuwa wakihofia ukomunisti wa Soviet na wasiwasi juu ya utawala dhalimu wa kiongozi wa Urusi Joseph Stalin. Kwa upande wao, Wasovieti walichukia kukataa kwa miongo kadhaa kwa Marekani kuichukulia USSR kama sehemu halali ya jumuiya ya kimataifa, pamoja na kuchelewa kwa kuingia katika vita kuu vya pili vya dunia ambavyo vilisababisha vifo vya mamilioni ya Warusi. Baada ya vita kumalizika, malalamiko haya yaliiva na kuwa hisia kubwa ya kutoaminiana na uadui. Upanuzi wa Usovieti baada ya vita mashariki mwa Ulaya ulichochea hofu ya Wamarekani wengi juu ya mpango wa Urusi wa kudhibiti ulimwengu. Wakati huo huo, USSR ilikuja kuchukia kile walichokiona kama matamshi ya bellicose ya maafisa wa Marekani, ujenzi wa silaha na mbinu ya kuingilia kati uhusiano wa kimataifa. Katika mazingira hayo ya uhasama, hakuna chama hata kimoja kilicholaumiwa kabisa kwa vita baridi. Baadhi ya wanahistoria wanaamini kuwa ilikuwa haiepukiki. Wakati vita kuu vya pili vya dunia vilipomalizika, maafisa wengi wa Marekani walikubaliana kwamba ulinzi bora dhidi ya tishio la Soviet ulikuwa mkakati unaoitwa containment. Katika ile iliyofahamika kama Long Telegram yake maarufu mwanadiplomasia George Kennan aliyeishi kati ya mwaka 1904 na mwaka 2005 alielezea sera hiyo kama umoja wa Kisovieti. Aliandika kuwa ilikuwa nguvu ya kisiasa iliyojitolea kwa ushabiki na kwa imani kwamba Marekani hakuwezi kuwa na makubaliano kati ya vyama ambavyo havikubaliani. Matokeo yake, chaguo pekee la Amerika lilikuwa muda mrefu, mvumilivu lakini thabiti na macho ya tabia za upanuzi wa Urusi. Lazima iwe sera ya Marekani, alitangaza mbele ya Congress mnamo mwaka 1947, kuunga mkono watu huru ambao wanapinga jaribio la kutii kwa shinikizo za nje. Njia hii ya kufikiria itaunda sera ya kigeni ya Marekani kwa miongo minne ijayo. Wakati wa vita hivyo baridi, zama za atomiki zilifumbuliwa na kuwa tishio kuu ulimwenguni. Mkakati wa kudhibiti vita hivyo pia ulitoa mantiki ya ujenzi wa silaha ambao haujawahi kutokea nchini Marekani. Mnamo mwaka 1950, ripoti ya Baraza la Usalama la Taifa inayojulikana kama NSC 68 ilikuwa imeunga mkono pendekezo la Truman kwamba nchi hiyo itumie nguvu za kijeshi kudhibiti upanuzi wa kikomunisti mahali popote ilipoonekana kutokea. Kufikia mwisho huo, ripoti hiyo ilitaka kuongezewa mara nne kwa matumizi ya ulinzi. Maafisa wa Marekani walihimiza utengenezaji wa silaha za atomiki kama zile zilizomaliza vita kuu vya pili vya dunia. Hivyo ndivyo ilivyoanza mashindano ya silaha. Mwaka wa 1949 Wasovieti walijaribu bomu la atom la kwao wenyewe. Kwa kujibu, Rais Truman alitangaza kuwa Marekani itaunda silaha ya atomiki yenye uharibifu zaidi, bomu la hydrogen au super bomb. Stalin alifuata mkondo huo. Matokeo yake, Vigingi vya vita baridi vilikuwa juu sana. Jaribio la kwanza la bomu la hydrogen katika atoll ya Eniwetok katika visiwa vya Marshall lilionyesha jinsi umri wa nyuklia unaweza kuwa wa kutisha. Iliunda moto wa kilomita za mraba 25 ambao ulivunja kisiwa, ulilipua shimo kubwa katika sakafu ya bahari na ilikuwa na nguvu ya kuharibu nusu ya Manhattan. Vipimo vilivyofuata vya Amerika na Usovieti vilisababisha taka za mionzi angani. Tishio la milele la kuangamizwa kwa nyuklia lilikuwa na athari kubwa kwa maisha ya ndani ya Marekani pia. Watu walijenga makazi ya mabomu katika mashamba yao. Walifanya mazoezi ya kushambulia shuleni na maeneo mengine ya umma. Miaka ya 50 na 60 ilishuhudia janga la filamu maarufu ambazo ziliwatisha waigizaji wa filamu na maonyesho ya uharibifu wa nyuklia na viumbe vya mutant. Kwa njia hizi na nyinginezo, vita baridi ilikuwa uwepo wa mara kwa mara katika maisha ya kila siku ya Waamerika. Hata baada ya kudhibiti hali ya utata kutokana na ufumbuzi wa atomiki, mashindano ya tishio yalichukua mkondo mpya ulioendeleza vita baridi na mbio za anga za juu. Uchunguzi wa anga za juu ulitumika kama uwanja mwingine mkubwa wa mashindano ya vita baridi. Mnamo Oktoba 4 mwaka 1957, kombora la masafa marefu la Usovieti la R7 lilizindua Sputnik au kirusi kwa mwenzi anayesafiri. Satellite ya kwanza bandia duniani na kitu cha kwanza kilichotengenezwa na binadamu kuwekwa kwenye mzunguko wa dunia. Uzinduzi wa Sputnik ulikuwa kama mshangao na si wa kupendeza kwa Wamarekani wengi. Nchini Marekani, nafasi ilionekana kama mpaka unaofuata upanuzi wa kimantiki wa utamaduni mkubwa wa Amerika wa utafutaji, na ilikuwa muhimu kupoteza ardhi kubwa kwa Sovieti. Kwa kuongezea, maonyesho haya ya nguvu kubwa za kombora la R7 linaloonekana kuwa na uwezo wa kupeleka kichwa cha nyuklia katika anga ya Marekani lilifanya kukusanya taarifa za kijasusi kuhusu shughuli za kijeshi za Soviet, hasa za dharura. Mwaka wa 1958 Marekani ilizindua satellite yake iliyofahamika kama Explorer 1 iliyoundwa na jeshi la Marekani chini ya uongozi wa mwanasayansi wa roketi Wernher von Braun, na kile kilichokuja kujulikana kama mbio za anga za juu zilikuwa zikiendelea. Mwaka huo huo, Rais Dwight Eisenhower alitia saini agizo la umma la kuunda utawala wa kitaifa wa anga unaofahamika kama NASA, shirika la shirikisho lililojitolea kwa uchunguzi wa anga za juu, pamoja na mipango kadhaa inayotaka kutumia uwezo wa kijeshi wa anga za juu. Hata hivyo, Wasovieti walikuwa hatua moja mbele, wakizindua mtu wa kwanza angani mnamo Aprili mwaka 1961. Mnamo Mei ya mwaka 1961, baada ya Alan Shepard kuwa mtu wa kwanza Mmarekani angani, Rais John F. Kennedy alitoa madai ya ujasiri kwa umma kwamba Marekani itamtua mtu mwezini mwishoni mwa muongo huo. Utabiri wake ulitimia mnamo Julai 20 mwaka 1969, wakati wa Neil Armstrong wa ujumbe wa NASA wa Apollo 11 alipokuwa mtu wa kwanza kutia mguu mwezini, akishinda kwa ufanisi mbio za anga za juu kwa Wamarekani. Wanaanga wa Marekani baadaye walionekana kama mashujaa wa mwisho wa Marekani. Wasovieti kwa upande wao walionekana kama wabaya wa mwisho, na juhudi zao kubwa zisizokoma za kuipiku Amerika na kuthibitisha nguvu ya mfumo wa kikomunisti. Vita baridi vilizidi kuchukua mikondo mipya muda baada ya muda katika ukurasa huu, ikisababisha hofu kuu na iliyofahamika kama hofu nyekundu. Kuanzia mwaka 1947, Kamati ya shughuli za bunge UN America au HUAC ilileta vita baridi nyumbani kwa njia nyingine. Kamati hiyo ilianza mfululizo wa vikao vilivyoundwa kuonyesha kuwa upotoshaji wa kikomunisti nchini Marekani ulikuwa hai na unaendelea vizuri. Huko Hollywood, HUAC iliwalazimisha mamia ya watu waliofanya kazi katika tasnia ya filamu kukataa imani za kisiasa na za mrengo wa kushoto na kushuhudiana. Zaidi ya watu 500 walipoteza ajira. Wengi wa waandishi hawa walioorodheshwa, wakurugenzi, waigizaji na wengine hawakuweza kufanya kazi tena kwa zaidi ya mwongo mmoja. HUAC pia iliwashutumu wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Nje kwa kujihusisha na vitendo vya udanganyifu. Wanasiasa wengine wanaopinga ukomunisti, hasa Seneta Joseph McCarthy, walipanua uchunguzi huu ili kujumuisha mtu yeyote aliyefanya kazi katika serikali ya shirikisho. Maelfu ya wafanyakazi wa serikali kuu walichunguzwa, kufukuzwa kazi na hata kushtakiwa. Kadiri chuki hii ya kupambana na ukomunisti ilivyoenea katika miaka ya 50, maprofesa wa vyuo huria walipoteza kazi zao. Watu walitakiwa kutoa ushahidi dhidi ya wenzao na viapo vya uaminifu vikawa jambo la kawaida. Huku vita baridi vikiendelea, vilielekeza makali yake hadi mataifa mengine ambayo hapo awali hayakuwa yamehusika kwa vyovyote vile. Mapambano dhidi ya uasi nyumbani yaliakisi wasiwasi unaoongezeka na tishio la Soviet nje ya nchi. Mnamo Juni mwaka 1950, hatua ya kwanza ya kijeshi ya vita baridi ilianza wakati jeshi la watu wa Korea Kaskazini linaloungwa mkono na Usovieti lilipovamia jirani yake anayeunga mkono magharibi upande wa kusini. Maafisa wengi wa Marekani walihofia kuwa hii ilikuwa hatua ya kwanza katika kampeni ya kikomunisti kuchukua ulimwengu na kuona kuwa kutokuwa na ubaguzi sio chaguo. Truman alituma jeshi la Marekani nchini Korea, lakini vita vya Korea vilivuta mkwamo na kumalizika mwaka wa 1953. Mnamo mwaka 1955, Marekani na wanachama wengine wa shirika la mkataba wa Atlantiki ya Kaskazini yani NATO walifanya Ujerumani Magharibi kuwa mwanachama wa NATO. Wasovieti walijibu kwa mkataba wa Warsaw, shirika la ulinzi wa pamoja kati ya Umoja wa Kisovieti, Albania, Poland, Romania, Hungary, Ujerumani Mashariki, Czechoslovakia na Bulgaria, ambalo lilianzisha amri ya pamoja ya kijeshi chini ya Marshal Ivan S. Konev wa Umoja wa Kisovieti. Hakuna mahali popote palipoonekana zaidi kuliko Vietnam, ambako kuanguka kwa utawala wa kikoloni wa Ufaransa kulisababisha mapambano kati ya mzalendo anayeungwa mkono na Marekani Ngo Dinh Diem kusini na mzalendo wa kikomunisti Ho Chi Minh wa kaskazini. Tangu miaka 1950, Marekani ilikuwa imejitolea kuishi kwa serikali ya kikomunisti katika eneo hilo, na mwanzoni mwa miaka ya 60 ilionekana wazi kwa viongozi wa Marekani kwamba ikiwa wangefanikiwa kudhibiti upanuzi wa kikomunisti huko, wangelazimika kuingilia kati kikamilifu zaidi kwa niaba ya Diem. Hata hivyo, kile kilichokusudiwa kuwa hatua fupi ya kijeshi kiliingia katika mzozo wa miaka 10. Waswahili husema kuwa kilicho na mwanzo lazima mwisho wake uwepo. Mwisho wa vita baridi na athari zake zilinakiliwa, na haya ni masimulizi katika sehemu ya mwisho ya masimulizi kuhusu vita baridi vilivyoshuhudiwa kwa zaidi ya miongo minne. Karibu mara tu alipoingia madarakani, Rais Richard Nixon alianza kutekeleza mbinu mpya ya uhusiano wa kimataifa. Badala ya kuitazama dunia kama sehemu yenye uhasama, bipolar, alipendekeza kwa nini tusitumie diplomasia badala ya hatua Za kijeshi kuunda nguzo zaidi ya kikomunisti ya China, na baada ya ziara yake huko mwaka wa 1972 alianzisha uhusiano wa kidiplomasia na Beijing. Wakati huo huo, alipitisha sera ya detente, kupumzika, kuelekea Umoja wa Kisovieti. Mnamo mwaka 1972 yeye na waziri mkuu wa Soviet Leonid Brezhnev walitia saini mkataba wa ukomo wa silaha za kimkakati, yani SALT 1, ambao ulikataza utengenezaji wa makombora ya nyuklia na pande zote mbili na kuchukua hatua ya kupunguza tishio la miongo kadhaa la vita vya nyuklia. Licha ya juhudi za Nixon, vita baridi vilipamba moto tena chini ya Rais Ronald Reagan. Kama viongozi wengi wa kizazi chake, Reagan aliamini kwamba kuenea kwa ukomunisti mahali popote kulitishia uhuru kila mahali. Matokeo yake, alifanya kazi ya kutoa misaada ya kifedha na kijeshi kwa serikali ya kupambana na kikomunisti na uasi kote ulimwenguni. Sera hii, kama ilivyotumika katika nchi zinazoendelea katika maeneo kama Grenada na El Salvador, ilijulikana kama mafundisho ya Reagan. Hata wakati Reagan alipambana na ukomunisti katika Amerika ya Kati, hata hivyo, muungano wa Usovieti ulikuwa ukisambaratika. Katika kukabiliana na matatizo makubwa ya kiuchumi na kuongezeka kwa mvuto wa kisiasa katika USSR, Waziri Mkuu Mikhail Gorbachev aliingia madarakani mnamo mwaka 1985 na kuanzisha sera mbili ambazo zilifafanua upya uhusiano wa Urusi na ulimwengu wote: Glasnost au uwazi wa kisiasa na perestroika au mageuzi ya kiuchumi. Ushawishi wa Usovieti katika Ulaya ya Mashariki ulipungua. Mnamo mwaka 1989, kila jimbo lingine la kikomunisti katika eneo hilo lilibadilisha serikali yake na isiyo ya kikomunisti. Mnamo Novemba mwaka huo, ukuta wa Berlin, ishara inayoonekana zaidi ya vita baridi vya miongo kadhaa, hatimaye iliharibiwa. Zaidi ya miaka 2 baada ya Reagan kumpa changamoto waziri mkuu wa Usovieti katika hotuba yake katika lango la Brandenburg huko Berlin, "Bwana Gorbachev, bomoa ukuta huu," alihimiza. Kufikia mwaka 1991, Umoja wa Kisovieti wenyewe ulikuwa umesambaratika. Vita baridi vilikuwa vimekwisha. Hapo ndipo kalamu yangu inamaliza wino katika maandalizi na masimulizi kuhusu vita vya baridi au the Cold War. Langu jina Peter Pas.